Mi labda nimkazie ndugu yangu kidogo. Hili swala la kubeza Watanzania, of course tuna kitu hicho kikubwa kwenye kubeza. Yaani kuna mtu anapiga hatua fulani, tunacha tumsupport yule mtu kwa kile ambacho amekifanya, lakini nakuta Watanzania wengi tuna tabia za kubeza. Mfano jamaa yangu amezungumzia kwenye swala zima la football. Lakini mimi nitoke kwenye football kidogo nizungumzie swala zima kwa sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea mtandaoni kuhusiana na Hassan Mwakinyo Champe. Mwakinyo ni bondia namba moja kwenye nchi hii kwa sasa hivi. Hakuna mtu wa kumbeza. Yaani namba zake, renki yake inaruhusu, yani zinazungumza, sio kwa kuzungumza kwa maneno. Mwakinyo anazungumza kwa vitendo kwa kile ambacho anakifanya kwenye ring. Si unaelewa vizuri eh? Hao mabondia ambao wanambeza Hassan sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa ni hasadi tu, wivu fulani hivi wa kimaisha ya mtu, hawataki kumuona mtu akipiga gepu. Si unaelewa vizuri? Na nchi hii kila karia, yani kila mchezo katika nchi hii ina mtu wake ambaye amefanya vizuri kimataifa. Tukizungumzia ngumi lazima tumzungumzie Hassan Mwakinyo. Tukizungumzia muziki lazima tumzungumzie Diamond. Na Diamond kaitangaza nchi world, nchi imekuwa yeye hivyo Tanzania kupitia yeye. Tukizungumzia mpira Tanzania hii kwa watu, kwa wachezaji ambao wa ndani, Mbwana Samatta. Yani Popa, hakuna mtu kama Popa. Kayafanya makubwa kwenye nchi hii. Hata leo unakuta kuna mtu anamuona Popa kama hamna anachokifanya, lakini sio kama hamna anachokifanya. Ashayafanya yote ambayo anatakiwa kuyafanya, isipokuwa sisi wabongo na tabia kubezana. Hicho kitu ambacho sisi kinatupa sana shida kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nataka tubadilike. Huu mwaka unaoanza tufanye kama wenzetu. Wenzetu huwa wanaungana. Tunaona mambo mengi yanafanyika. Kwa mfano upande wa football. Mfano timu zetu za Simba na Yanga. Sometimes zinatoka Tanzania zinaenda kucheza nchi za wenzetu. Nafika kule nakuta watu wenzetu nchi zao wameungana kwa ajili ya timu yao ambayo imekuja pale kuwakilisha. Sio unanifahamu vizuri eh? Lakini sisi sometimes tunaweza kucheza Simba kucheza Yanga, nakuta shabiki wa Simba anaibeza Yanga, shabiki wa Yanga anaibeza Simba. Kwa mfano mechi za kimataifa tunakuwa tunaona. Sasa hivi vitu tunataka tubadilike, tuungane, tuwe kitu kimoja, tutengeze chemistry kitu kimoja. Tukiyafanya hayo sisi tutapiga hatua, tutakuwa mbali sana. Kwa hiyo vitu vya msingi sana. Kwani kwa nataka kazi ya jamaa yangu alichozungumza, tubadilike wa Tanzania, tusupport. Kwa mfano timu ya taifa sasa hivi imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Yaani kama mtoto kata kwenye stage ya kukaa, sasa hivi kaanza kusimama, anatembea, anaondoka. World Cup 2027 tunaandaa sisi, tuseme tunaandaa East Africa. Lakini naamini kupitia World Cup hiyo sisi hatua ya mwisho kabisa nusu finali. Hiyo ndio point ya msingi.
Unaonekana muhenga hapo hapo. Heshima yako so popole. So mpira tutazungumza mambo mengi tu. Najua umeshakuwa na experience nyingi, umeona vitu vingi. Hebu niambie ni maumivu gani ambaye yalishai kukuuma sana ambao unatamani sana 2026 isiweze kukutokea popote, aidha ni miaka ya ngapi huko ya 2000, 2000 na ngapi na ngapi hivi?
Yaani tukio lililo kunitokea nyuma, labda ni historia tu ya mambo yaliyopita. Haya ndio mambo kidogo yametuyumbisha, lakini ni katika yale mapito tu. Sema sisi kwa sababu nchi yetu ndio tulikuwa hatujawahi kuona kabisa, tushazoea kusikia sio kuona. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda, lakini yanafutika futika moyoni kidogo. Lakini tunasema kwamba yale tulikuwa tunasikia sasa yalitufikia, lakini tumeona madhara yake. Na ile kukaa ndani siku 6 ndugu yangu, la, aisee ni breakdown ya kufa mtu. Yaani ugali unaliwa vizuri tu bila hata mboga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Niambie, unahisi kuna mabadiliko kwa kiasi gani kwenye tasnia ya burudani na michezo sasa hivi?
Shida moja iliyopo kwenye upande sasa wa burudani umeniuliza. Unajua shida moja iliyopo ya wasanii wa Tanzania wanashindwa kucontrol yani mahusiano wao na wateja wao ambao ndio sisi. Yaani wao kwenye shida hawawi na sisi, ila wao wanapenda tu upande wa raha nini, sawa. Sasa hapo ndio tunakuwa tunatofautiana, yaani wao maisha yao na sisi sawa, tuko tofauti, lakini kwenye shida zetu hawataki kulia, wanapenda tu kucheka. Hiyo ndio tofauti ambayo niliiona. Na wao ukweli wanapenda, yani ukweli wao hawaujui. Sasa hivi ndio maana hata wananchi sasa hivi kama wanawaadhibu. Japokuwa nao wanaongea nao, wanaongea oh, sisi tuna nini tumejiwekeza, lakini kiukweli wanajua athari walioipata. Yaani hii inakuwa fundisho kabisa kwamba wakati wa shida wanakuwa pamoja, wakati wa raha ni pamoja. Hiyo ndio moja ambayo Watanzania sasa hivi wamejua. Na wao wasanii pia ambao wanatutegemea sisi, lakini kwenye shida zetu sisi hawapo. Shida iko mahusiano, yani lazima katika mahusiano kuna mabaya na mazuri, na ukitaka kuwa na rafiki mzuri ni kwenye upande zote, upande wa raha na upande Wa shida, hata urafiki tu wa mtaani ndio unavyokuaga hivyo. Lakini wao urafiki wao unakuwa labda sometime kwenye burudani nini wanavyoingiza hela, lakini ikitokea hivi wanakuwa kidogo hawako na sisi.
Kifupi, wasanii kwenye shida waangalii watu, kwenye raha ndo wanakuwa na watu.
Wenyewe tu msanii akifa wanaangalia ni wa comedy wa nini. Yaani akiwa kama mfano labda wale wachekeshaji wa zamani wale kama design mfano kama kina Bambo wale, utakuta anaenda ni wale wale wa zamani. Yaani wanabagua hadi wenyewe wanajibagua. Utakuta msanii fulani kwa sababu ni mkubwa wanaenda kutokana na ukubwa wake. Yaani akifa labda wale wa chini chini kwa hawana time. Yaani wao wenyewe wako partition manake. Wenyewe wamejigawa kwamba kuna wale ambao wanajiona wana uwezo waende kwenda kwenye msiba fulani, lakini sasa sisi huku wananchi sisi ndio maana unaona sasa hivi wananchi nao kutokana na matukio yanayotokea na wenyewe wana kumbe hawa ngoja na sisi tufanye hivi.
Huyu atakuwa anatuwakilisha vizuri Gen Z, uongo? Inakuwaje?
Kama kawaida.
Tuko vizuri?
Fresh.
Kwa nini Gen Z wanalaumiwa sana?
Kwa sababu Gen Z ni vijana wa sasa ambao wenye nguvu, au sio bwana? Generation Z, kizazi cha mwisho, cha amsha.
Lakini watu wanaichukulia Gen Z kama ni vijana fulani ambao wanaendeshwa tu, yani kwamba mtu anaweza akasema kushoto kulia, yani hivyo na wao wanakwenda. Unahisi wanaosema hivyo wako sahihi na ni kweli Gen Z wako hivyo?
Hapana, hapo sahihi. Gen Z hapo hivyo. Sio kwamba kuendeshwa kwamba kushoto kulia, sio kweli.
Gen Z yani msimamo wenu, yani nyinyi, yani sifa za Gen Z hasa zikoje?
Sifa za Gen Z. Sijui nisemeje. Sifa za Gen Z
Tata.
yani inafahamika kwamba Gen Z ni watata, ni wajeuri, unajua kizazi, yani watu wa fujo.
Ndio.
Umeona bwana? Lakini sio wote kwamba Gen Z wote kwamba wapo hivyo.
Kizazi jeuri.
Kizazi jeuri, umeona? Umeona bwana? Lakini sio wote kwamba wapo hivyo bwana, Gen Z kizazi jeuri, hapana.
Mmewatesa sana wasanii.
Kweli, lakini ndio hivyo bwana. Yote kwa yote.
Wasanii mmewasamea lakini.
Tumesamehe kilo safi.
Show zikiitishwa sasa hivi mnaingia fresh.
Show zikitisha tunaenda kama kawaida, umeona? Maana wao bila sisi hawezi kusonga mbele kwa sababu sisi ndio tunawasupport. Na wasanii wabidi waelewe kwamba hao Gen Z wana ukiwa upande kama wa hii tulotokea, tuwe upande wa upande wao ambao sisi ndio tunawasupport, umeona bwana? Hasa kama wao tusupport sisi wakati wa shida kama alivyosema mzee wangu hapa, na sisi wenyewe da tukiona kumbe bwana wasanii fulani bwana hawa tunani watu support kwa wao wanakuwa upande fulani, umeona bwana? Sio kama vile Gen Z wengine kumefanya matukio kama nilio yale, wameenda siku kwa Nenga wamepasua nini siku ya simu, wamevunja, umeona? No.
Kupa nafasi ya kuwazungumzia wasanii watatu. Ni akina nani na utawazungumziaje ama utawashauri nini 2026?
Wa kwanza naomba niseme na Bigi mwenyewe Simba, au sio bwana? Bigi mwenyewe Simba inabidi ajirekebishe kauli alizongea mtandaoni kwamba vijana sio wafanye kazi si nini, kama kwa kibei kwa tukana, si unajua kiseka kashajipata na kwa ipendezi, inabidi ajirekebishe bwana. Bwana 2026 ni sio kama 2025. Umeona? Nifanye vile watu wanataka mambo mazuri, sio kwa beza, ni kwa tukana kwa ipendezi. Kisa ushajipata unakuwa angalia unakuwa ipendezi, sio vizuri. Umeona? Ommy Dimpoz naye, umeona, wote ndio wale wale. Oh, si nini ya wana si ukija uongozi mnalaumu nini, inakuwa ipendezi. Umeona bwana? Fanya tu mambo mazuri bwana. Wewe vijana fanyeni kazi ndio, ila si nini kista, unajua ile kimba. Sio kama kwa beza kwa nini kwa pendezi.
Hivyo tu. Na wasanii gani ambao unahisi wewe wamefanya vizuri kwa 2025 na unajua kabisa watafanya vizuri sana 2026?
Yani wamefanya vizuri kivipi sasa? Kwenye muziki?
Au tulikuwa busy?
Wengi wamefanya vizuri, wengi wenzangu.
Tafikiria yako. Fikiria yako.
Hata Chibu kafanya vizuri, umeona? Nenga fanya vizuri. Chui, Vanny Boy fanya vizuri.
Mzee wa kimataifa.
Worldwide Chui.
Fanya vizuri wengi.
Majina nani?
Naitwa Emmanuel Mwakasaka almaarufu kama Cheche.
Cheche. Wewe ni Cheche?
Cheche.
Cheche kwenye nini yani?
Yani Cheche kama Cheche, yani Cheche ukienda kwenye mitandao ya kijamii Cheche inafahamika, Facebook Cheche. Tani Cheche.
Tuko na bosi hapa bwana. Bosi vipi?
Shwari.
Tuko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Mambo yako vizuri?
Tunamshukuru Mungu kwa sasa tuko vizuri.
2026 ndo ishaanza, ndo tuko Januari. Leo nadhani tuna siku kama ndo tuna wiki fulani hivi tangu imeanza. Unahisi ni kwa kiwango gani ama kwa kiasi gani mwaka huu umeonyesha taswira kuwa mzuri kwa upande wako?
Kwa kweli kwa kuwa bado ndo kwanza mwaka tunasema ni mbichi. Japokuwa nilikuwa bado na majonzi ya mwaka uliopita, purukushani zile zilizopita, sisi watu wa michezo hata ligi nadhani zilisimama simama kipindi cha purukushani za uchaguzi. Lakini tunashukuru serikali kiujumla walipambana, hatimaye mambo yamekaa sawa na michezo imerudi kama kawaida. Lakini pia mimi nina kinyongo ambacho nakuwa nacho juu ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi yetu tukiangalia mfano Misri, Ghana, South Africa, ligi zinaendelea, lakini sisi kupata mashindano kwenda kwenye AFCON tu kule AFCON tayari michezo inasimama, kana kwamba wachezaji wote wa vilabu vyote wameenda kucheza AFCON. Hiyo sio sawa. Mfano Misri ya Ahly wametoa wachezaji karibia 8 kwenda national team, lakini juzi tu wamecheza ligi. Lakini sisi utakuta labda timu iliyotoa wachezaji wengi 5 6, unamsababisha hata ambaye hakuchukuliwa kwenda kucheza national team kutoka kwenye klabu zile klabu ndogo tunaita za kati, na aende kama pre-season vile. Kwa hiyo naiomba bodi ya ligi haya mambo hayaache. Hii inakuja kuwa tunakuwa na mrundikano wa mechi. Mfano saa hizi tuna Mapinduzi Cup, tutakuja tuna ligi, tuna Federation ile Azam Federation, na baadaye mbele kule tuna AFCON ya ambayo tutafanyika Tanzania. Kwa hiyo utajikuta tuna viporo vingi. Kwa hiyo wabadilike. Hiyo miaka yote tulikuwa tunakosea. Mwaka huu wajipange ili tusiweke mrundikano wa viporo. Ndio.
Hilo ndo dukuduku lako hilo.
Hilo huwa linaniumiza sana.
Utamani lijirudie 2026 tukielekea 2027 ambao sisi ni wenyeji wa kuandaa mashindano makubwa.
Hilo haipaswi lijirudie. Lakini pia jingine, na hili ni kwa Watanzania na mashabiki wa mpira, hata wasio mashabiki. Nimeona Morocco juzi, haijalishi inacheza timu yao mwenyeji au mgeni, wanaingia viwanjani ili kuhamasisha na kuonyesha dunia kwamba wanapenda football. Lakini sisi tumeona chani pale, sisi mpaka tuliingia Bureshe, lakini bado mtu kama achezi Tanzania haendi pale Benjamin Mkapa. Lakini wao haijalishi anacheza mwenyeji au wageni kwa wageni, wanajaa viwanjani. Tuache hizo tabia wa Tanzania, twende tukasapoti mpira. Tunapoingia viwanjani, viingilio tunapata faida sisi, sio kwamba atapata Kenya, atapata labda let's say Nigeria. Hapana, ni waandaaji. Huo ndio wito wangu kwa wapenzi wa mpira wa nchi yetu.
Sawa. Majina umesema nani?
Naitwa John Renato Pasco, ni maarufu Kiwango.
Kiwango.
Yeah.
Huyu ni mtu wa kiwango huyu. Bana, leo ilikuwa ni siku nzuri sana, tumeufungua mwaka kupitia Street Code na tumezungumzia na wana kutoka Keko. Tumezungumza mambo mengi sana. Na nataka nikwambie tu huu ni mwendelezo wa episode mpya na season mpya ya Street Code ambayo tutakuwa tunadondoka mtaani kwako kila wiki. Make sure unatucheki kupitia DM zetu za mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unaweza kanicheki hata mimi kwenye Instagram yangu ama kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mo Savage, ili uniambie uko mtaa gani na kuhusu nini tutadondoka na tutazungumza vizuri. Big shout out sana kwa wewe ambao unatufuatilia na kututizama kupitia Dizzim Online, lakini pia big shout out sana kwa mshikaji wangu behind the camera Jackson Mrea. Mimi ni Mo Savage, we out here.